Mpendwa mtazamaji, hapa tupo kijijini na msimu huu ni msimu wa mavuno. Msimu wa mavuno kwa maana ya baada ya mvua zile za vuli, sasa tunaanza kuvuna baadhi ya mazao kama vile mahindi, kunde, choroko kama hizi. Kwa hiyo hapa kwa huku Rombo hizi huwa tunaotesha mashambani mara nyingi ndo zinaota vizuri, na mashamba yako ukanda wa chini mpakani na Kenya kule. Kwa hivyo tukishaotesha tunavuna kwa kuzichuma, tunatia kwenye mifuko kama hii, alafu zinapandishwa, alafu zinaanikwa kama hapa. Manake hii hapa zilikuwa zimeanikwa hizi siku nzima. Hizi ni choroko. Kwa hivyo zikishaanikwa siku nzima kama hivi, wakati jioni jua likizama, hata mchana kama nafasi inakuwepo, kama zimeshakauka vizuri, unaweza ukaanza kuzitwanga kwa staili hii. Kuna namna nyingi ya kuzitwanga. Unaweza ukatwanga kama hivi kama una turubali kubwa kama hili, au kama ni sehemu ndogo unaweza ukaweka kwanza kwenye mfuko kama huo, halafu ukafunga vizuri, halafu unakuwa unatwanga namna hii. Lakini hapa kwa sababu hii turubali ilikuwa ni pana kidogo, kwa hizi nazitwangia hapa hapa, halafu nitachukua baadhi, nitachukua makapi naweka kule, halafu hizi kunde zingine makapi, namna ya kuyachambua kwa hii ni awamu ya kwanza tu, kwa maana anafanya hivi, sipepeti kabisa kwa sababu ya muda, tapepeta wakati mwingine. Halafu hizi sasa, naona hizi ni ambazo kunde nzuri hizi zina matakataka bado na makapi, lakini at least kunde ndio nyingi. Kwa hizi naweka humu, halafu haya makapi haya sasa ambayo yanakuwa tu juu juu hapa nayaweka mle, kwa sababu bado yataenda na baadhi ya kunde na mengine hayajatwangika vizuri, kwa hiyo nitakuja kupigia tena mle. Sasa kwa wale ambao ni wafanyabiashara wa mazao, hizi choroko hizi huwa bei yake kuna wakati inakuwa nzuri kwa kweli. Sasa hivi kwa sababu ndio tumevuna choroko hii kwa sasa hivi huku imeshuka bei sana. Ilikuwa bakuli moja ni shilingi 9,000 mpaka 10,000 miezi kama mitatu iliyopita, lakini sasa baada ya watu kuanza kuvuna mwezi huu wa pili, bei yake imeshuka, imetoka kutoka 9,000 mpaka 10,000 kuja kwenye 3,000 mpaka 4,000 hapa kwa bakuli. Na tunaposema bakuli manake ni bakuli inakuwa na kama ni kilo 3 tunasema, bakuli moja inakuwa na kilo 3, au kwa kupima kwa kutumia hii ambalo ni bohora, ni haya matatu ndio yanatengeneza bakuli moja. Kwa hiyo na hii ni lita moja, ujazo wake huwa ni lita moja. Kwa hiyo haya yakiwa matatu ndio unapata 3,000, kwa maana ya moja ni 1,000 sasa kwa sasa hivi. Kwa wale wafanyabiashara ambao wana capital ya kutosha, muda huu ndio wananunua nyingi, wananunua nyingi kabisa, wanazihifadhi kwenye magala, halafu baadaye bei itakapoanza kupanda ndo na wenyewe sasa wanazitoa, wanakuwa wanauza, kwa sababu kuuza kwa wakati huu of course kwa wakulima wadogo wadogo ambao unakuta labda hana namna nyingine ya kupata pesa, inabidi tu kuuza kiasi fulani ili kupata hela labda za michango mbalimbali ya kijamii, michango ya shule. Inabidi tu kuuza kwa bei hiyo hiyo kwa sababu unakuta hana alternative nyingine. Kwa hiyo bei iko chini kidogo. Kwa hiyo hizi Piga hivi maana nazipiga kidogo kidogo mpaka nimalize hapa. Halafu hizi nzuri zitoka vizuri nakuwa naweka humu kwa ajili ya kuja kupepeta sasa kesho. Halafu haya makapi haya nayaweka mule, na yenyewe ni kwa ajili ya kuja kupigwa tena, kwa sababu hapa ninapopiga ni kama awamu ya kwanza, halafu kuna nyingine ambazo unakuta hazijapasuka. Kwa pamoja na kwamba nitaweka makapi mle, lakini bado yanakuwa baadhi yanakuwa na yana kunde. Kwa hiyo naendelea kupiga hizi. Hizi choroko huwa nzuri sana kwa wali, yaani kwa wale wapenzi wa wali, ukipata mtu anayejua kuzipika hizi vizuri akakutengenezea wali choroko, huwa tamu kweli kweli. Wali choroko huwa mtamu sana. Kwa hiyo wale ambao mnataka kamzigo kidogo, unaweza ukaniandikia comment hapo chini, alafu utalipia tu hela ya usafiri, sababu awamu hii kiukweli tunashukuru Mungu zimetoka ni nyingi sana. Hizi choroko ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo niandikie comment hapo chini wewe ambaye unahitaji, ikiwezekana unipe na ofa yako kabisa kwamba utanipa shilingi ngapi, ukizingatia kazi hii inayofanyika hapa. Na hapa ni kuvuna tu bado, maanake kulikuwa na kuotesha, kulikuwa na kupalilia mara mbili. Hii ni stage tu ya mwisho mwisho ambayo ni ya kuvuna. Na sasa hivi baada ya kuvuna tunaotesha tena vitu vingine, maana mwezi huu wa pili mwishoni wa tatu hapo mvua zitaanza tena za masika, maana huku Rombo kunakuwa na misimu miwili, huku misimu ni miwili. Kwa hiyo very soon tutaanza kuotesha tena baada ya kumaliza kuvuna kunde, mahindi na kadhalika ambavyo viko. Kwa sasa tushamaliza hii process hapa kwenye hichi kipengele. Maana yake ni kwamba chambua namna hii. Haya man. Oko ukari. Aha. Rasha man. Eishan, eisha saif. Tewe chana ngana eh. Aisha ma. Wecha unde. Mama anatuambia kwamba msosi uko tayari. Kwa unaona hizi kungekuwa na upepo alafu kukawa na muda, maanake ningepepeta namna hii, pepeta hivi, ndio unapata choroko sasa hapo kati. Yes. Lakini kwa sababu ya muda na eneo hili hapa hamna upepo, kuna vitu vinazuia zuia upepo kupenya hapa. Hizi tunatia tu humo kwanza, alafu tutakuja kuzichakata vizuri kesho. Alafu makapi tunatia kwenye mfuko mwingine pale, alafu na yenyewe tutayatwanga. Yes. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokuwa, hivi ndivyo choroko zinavyovunwa hapa na kuandaliwa, alafu baadaye tutaziweka kwenye madumu. Kwa haya ndiyo makapi, lakini ndani yake pia yana choroko kadhaa. Yes. Sasa haya naweka humo, nitakuja kuyapiga tena. Sasa hizo utakutana nina reject, lakini hapa nina choroko, kwa hiyo nyingine choroko napitisha hapo. Oh yes. Mtazamaji wa Mapi African Channel, hivi ndivyo tunavyoishi.
Hizi ndo shughuli zetu huku kijijini, ni shughuli za Kiafrika kabisa ambazo ukifanya kazi na Mungu akabariki, mvua ikanyesha, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Hakikisha una subscribe katika channel hii ambayo inaweka content kama hizi, ni za Kiafrika kabisa kutoka ndani ndani ambako ni ngumu kupata katika channel nyingine yoyote ile. Kwa hiyo please subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele ili tunavyoweka makala katika channel hii uweze kupata notification na kuweza kutazama mambo haya yanayohusu maisha yetu ya Kiafrika. Asante sana. Bye bye.